Tena unaenda michezo mingine unashinda, unakuja kuangalia umepata alama ngapi kwenye michezo inayokuja. We are happy kwa sababu tumepoteza, sio kwa sababu ya muamuzi, sio kwa sababu tumeonewa, ila hatukuwa bora kiwanjani, that's why tumepoteza mchezo.
Ilikuwa mechi ya namna gani dhidi ya Azam FC? Kadi nyekundu ya Baka mapema kabisa.
Ya, ilikuwa ni mechi ngumu na ni mechi ambayo pengine unajua inatokea kwenye mchezo. Unaweza ukamlaumu Baka kwa nini amefanya mistake ya namna ile. Pengine labda angeacha iwe goli moja then turudi kuangalia kama tutasawazisha kuliko kubaki pungufu kiwanjani. Lakini ndio mpira wa miguu, kuna sometimes mchezaji anakuwa na temper, anaamua kuokoa katika nyakati ambazo yeye ndio wa mwisho kwenye mstari. Inatokea una concede goli au ndo kama vile amezuia, baadaye tumekuja tumeconcede goli la GB Sila limedumu kwenye mchezo, tunaondoka Chamanzi kinyonge sana, lakini na imani inshallah tutarudi uwanjani tukiwa bora zaidi, kwa sababu kama kuna wenzetu tushawafunga goli la kujifunga na tukachukua alama tatu, why not wao kutufunga na kuchukua alama zote tatu? Tumepoteza mchezo wa leo, tumeumizwa wote kuanzia wachezaji, viongozi pamoja na sisi mashabiki. Tunarudi baadaye kwenye mchezo mwingine wa ligi kuangalia nini tutapata. Ligi ni marathon, unafungwa leo, hata Azam huyu aliyotufunga leo, msimu jana ametufunga na bado tukaweza kumaintain kuchukua ubingwa na kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo bado ni mapema sana kusema kwamba Yanga tumeondoka kwenye mbio. So far tukilingana michezo tunakuwa bado pale juu kwenye tofauti ya alama mbili. Hatujui matokeo ya Singida na Coast yatakuwaje, lakini tunatamani kuendelea kusalia juu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Mungu kama hatapenda au akipenda inshallah, lakini ni bado mapema kuikatia Yanga tamaa, bado mapema sana sana sana. Nimeumizwa kiasi kwamba yani flow zinakosekana.
Maana mechi 8 hamjapoteza.
Yani inauma sana kuulinda usichana wako afu mwisho wa siku baadaye unashangaa unakuja unafungwa.
Ni ngumu kuamini.
Sisi tumeumizwa, lakini tunarudi kujiandaa. Mimi binafsi kwanza nimeumizwa sana kwa sababu nimetamba sana, nimevimba sana mtandaoni, afu da naondoka Chamanzi kulivyokuwa mbali mpaka Mbezi Beach. Naombeni mnibebe tu kwenye noa zenu hizi.
Tutakubeba.
Haya magari yenu ya online media yanatosha tu kunibeba. Yaani sina nguvu, ila Azam tunawaambia sisi ni people, tutakutana. Kocha wao leo amefaulu kwenye mbinu kuliko kocha wetu, lakini mpira it depend na siku ambayo utaamka. Yanga tumeamka vibaya, ni kama mahesabu yalikuwa yanakata. Aucho akiweka mali unaona inapotea. Muda leo tunayemjua sio yule. Inatokea kwenye football. Baka pia tunamjua sliding tackling sio za namna ile. Tumeshapoteza ndugu yangu, haina budi tutaweza kuongea hapa hata mara 20, lakini ndio Yanga tushapoteza, tunarudi kujiandaa. Najua vita ya alama tatu imeisha hapa, tumeziangusha. Azam wanatucheka, lakini ni vita nyepesi kuliko vita ya kwenda kuwasha bando sasa hizi kwenda mitandaoni. Ni vita kubwa, pengine natamani mpaka Yanga tupate michezo miwili au mmoja ndo nirudi mtandaoni. Kwa sasa hizi ndugu yangu, zile komenti zangu hamtaziona tena.
Hautamani kurudi mtandaoni.
Azam wiki hii wamenijibu, Yusufu pia mchana nimeona amenijibu kwenye comment ya Jemedari, lakini nawaahidi wiki hii sirudi tena mitandaoni. Zile comment ninazotukanwa pale kwenye posti yangu ya mwisho, mnisaidie kujibu waandishi wa habari.
Sasa Kevo, unasema kwamba pengine mwalimu wao amefaulu kwenye mbinu. Sio kwamba ubora wa Azam,
Mwalimu wao ni bora, ndo kuna maana kuna nyakati Azam FC sio timu mbovu.
ubora wa kikosi chao.
Azam ndo wao ambao wamefungwa na Simba lakini wametufunga sisi. Simba ndo wao ambao wamewafunga Azam lakini tumewafunga sisi. Nikiwaambia ligi ni ngumu, muwe mnaelewa. Sio tu leo tumefungwa. Kuna siku nyingine itakuja Yanga tutapoteza alama, kuna siku nyingine kuna mechi kama 3 4 Yanga tutadraw, lakini bado na matumaini ya kupata ubingwa. Jana wote mmeona kilichotokea Lake Tanganyika, sio tena zile dakika za jioni. Zile ni dakika za magharibi ya roho, kwa sababu dakika za jioni zilishaisha, 7 zimeisha, wote mmeona. Na sijui kwa nini yule mdoyo hatumpati sisi. Mechi ya 5 hii anachezesha ya Simba kwenye mechi 8. Amechezesha mechi 5 za Simba. Wewe uone kama kuna mazingira. Mechi ya Dodoma ndo aliowazawadia penalty. Mechi ya jana ndo amepeleka mpaka dakika za magharibi ya roho. Sasa hii inatoa lakini jamani wana Yanga, ligi ni ngumu. Waandishi wa habari, ligi ni ngumu. Tukienda hivi hivi kwa fair play hatutatoboa. Sasa hizi tunachukua ile kauli yao ya ubaya ubwela, sisi tunatembea nao. Pale kwenye nyie muogopi, tunaiunga. Nyie muogopi ubaya ubwela. Yaani tunaenda nayo sasa hizi. Sasa hizi ukitaka kutegemea marefari, ukitaka kutegemea bodi ya ligi utapoteana. Nyota njema huonekana asubuhi, imeshaonekana hii ni ligi ya vita sana. Kuanzia jana pale Lake Tanganyika tuliona wote wana michezo. Nadhani Yanga tunarudi kujipanga ndani ya pitch, nje ya pitch, mpaka kwa mashabiki. Tunajua wameloga sana. Mchana naona walikuwa wanatuadaa kwamba tunaloga. Haya, Azam waliokuwa wanalalamika tumeloga, tumeshinda. Mpira mimi siamini kama kuna mambo ya kichawi. Njoo uwanjani msurprise mpinzani, mzidi mbinu mpinzani, unashinda. Leo nakiri kocha Gamondi alizidiwa mbinu na kocha wa Azam, na kocha wa Azam sio kwamba ana mbinu kubwa. Aliamua kuichagua game yake na Yanga kutumia tactical genius ambayo amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, amekuja kuushinda mchezo. Alijua kabisa Yanga tukija tunakuja kucheza dhidi ya Faisal. Faisal leo ni kama alikuwa ana madhara, lakini muuaji yule yule Gibril Sillah ametufunga, lakini ni goli la mwisho Gibril Sillah kutufunga akiwa na uzi wa Azam. Wote mnajua hapa Gibril Sillah mwelekeo wake ni wapi. Pengine magoli ya Gibril Sillah Mtaanza kuiona. Ndio maana siumii. Angefunga Faisal pengine hata ningeshindwa kutembea. Amefunga Gibisila. I'm happy kwa sababu ni mchezaji wangu anayekuja kwenye dirisha dogo. Mimi sitaki kuongea sana. Wanasemaga ukiwa na hasira sana au ukiwa na furaha sana, usiongee, unaweza ukatoa maboko. Leo tu mniache nikapumzike, ila msisahau mkimaliza mahojiano na watu wengine, mnipe lift kwenye magari yenu. Niko hoi, unapajua ninapokaa kule Mbezi Beach kwa Zenda, ni mbali mpaka nachapia ndugu yangu. Nimeshindwa.
Si kwema.
Pole.
Asante.
Dhaifu hali. Taabani.
Hatimaye Jumamosi ya leo tarehe 2 Novemba ni siku ya wakubwa kufa. Kwa sababu Arsenal amekufa, Man City amekufa, hatimaye Yanga naye amekufa.
Arsenal amekufa. Man City amekufa. Yanga naye
Lakini wiki moja iliyopita umeona Real Madrid amekufa nyumbani mbele ya Barcelona mabao 4.
siku wakubwa.
Kwa hiyo kwenye yes, kwa hiyo katika mchezo wa miguu kufungwa ni jambo la kawaida.
Na mechi zake 30 na ngapi hizo
Tumefanya makosa, wenzetu Azam walikuwa wako bora, wametumia kile ambacho walifundishwa. Basi kwenye mpira wa miguu ukifanya makosa ukaadhibiwa, basi. Kwa hiyo pongezi pia kwa wachezaji wetu kwa sababu tulitegemea tufungwe zaidi ya pale, lakini tulirudi kwenye mchezo tukacheza vizuri, tukapunguza idadi ya magoli na tukatengeneza baadhi ya nafasi ambazo pengine Max angezitumia vizuri au angetoa pasi vizuri, basi angalau tungeondoka na alama moja moja. Lakini all in all, ili uwe bingwa lazima ufungwe, ujue makosa yako yako wapi. Kwa hiyo Azam amekuwa ni mpinzani mkubwa, tunazungumza siku zote. Azam amechukua nafasi ya Simba sasa hivi. Yaani Yanga na Azam bato inakuwa ni kubwa. Hata mwaka jana tumefungana, wametufunga 2-1, tukamfunga 2-1, mwisho wa siku tukaenda kutetea. Kwa hiyo ni wakati wa wana Yanga kuendelea kuisupport timu yao kwa sababu ratiba ni kubwa, bado mechi ni nyingi. Of course tumetoka Zanzibar, ukiangalia kuna sababu nyingi sana, lakini kwenye football huwezi kutoa sababu kwamba tukupata muda mwingi wa kupumzika, japokuwa ni sababu ambayo ipo, lakini unapopata nafasi ukaadhibiwa, mpongeze. Kwa hiyo sisi tunampongeza Azam, leo alikuwa ni bora zaidi kuliko sisi, ndio maana amepata alama 3.
Inaongeza pressure pengine kwenye nyie. Gap ilikuwa alama 5 dhidi ya mtani, lakini imekuwa 2.
Yes, kwenye football tumewapa nafasi Simba kwa sababu wamepunguza gap kutoka 5 mpaka 2, ni pointi chache ambazo zimebaki. Kwa hiyo ina maana ukatoa tena sare, ina maana mnakuwa sawa. Kwa hiyo tulipoteleza tuangalie nini ambacho kinahitajika. Naamini Mwalimu Gamondi ameona, kwa sababu mbinu yako inapokuwa bora sana kuwafunga kila mtu, siku utapofungwa lazima akili itabadilika kutafuta mbinu mbadala. Kwa hiyo kwetu sisi Simba amepata uafadhali na atashangilia sana, kwa sababu wengi walikuwa wanatamani nani ambaye anaweza kumfunga Yanga. Kwa hiyo leo hii Azam imepata hiyo bahati, ametufunga, tunakuwa wanyonge wananchi kwa sababu hatukuzoea haya machungu. Yaani tunajiuliza mashabiki wa Simba walikuwa wanapata machungu haya kila siku. Yaani sisi ndo kwanza leo, lakini ukiangalia mwana Yanga amekuwa dhaifu hali kwa sababu hatukuzoea. Sisi tumezoea kushinda, lakini leo hii tumefungwa. Kwa hiyo tunaipokea kama mchezo, tunaendelea kujipanga na mechi ambazo zinakuja.
Anayekuja sasa mnamtangazia balaa.
Yes, of course ukiteleza unabidi uinuke. Kwa hiyo anayekuja, nafikiri kuna mechi moja kabla ya kwenda katika ligi ya mabingwa. Mbili. Kabla ya kwenda katika ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kujing'ang'ania, lakini marefu amekuwa na changamoto kubwa. Sisi tukilaumu sasa hivi tunaonekana kwa sababu tumefungwa, lakini umeona changamoto ilikuwa ni kubwa. Ile red card kwangu mimi pengine nilikuwa nimekaa usawa na Malazmen. Haikuwa red card kwa sababu Baka alikuwa pamoja na mabeki wengine kwenye ule mstari. Lakini pia sheria mpira inasema kama beki atakuwa wa mwisho kwenye eneo la 18 lile box, akamshika mshambuliaji au akafanya rafu ya mshambuliaji kwenda kufunga, ni straight red card. Lakini anapokuwa nyuma huwezi kutoa red card. Ni sheria ambazo zipo, lakini mwamuzi ameamua lile ambalo ameamua. Kwa hiyo alitupa changamoto kwa sababu tuko pungufu, mipango ilivurugika, all in all basi tunasema Azam ameshinda.
Shukrani sana.
Poa poa.